Leo tumzungumzie Dogo Paten pamoja na yote ambayo yametokea, lakini kuna hili hapa ambalo binafsi mimi nataka niseme ambalo nimeliona kwa huyu dogo. Hello ladies and gentlemen, I'm really sure kwamba mmenimisi sana, lakini mimi pia nimewamisi kinoma noma, na hii ni kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo wangu zikanifanya nikae kimya kidogo kwa kitambo, lakini I will be back soon. Sijarudi ile kikamilifu, lakini nitarudi very soon. Mnanijua dada yenu. Okay, sasa ili sakata la Dogo Paten ambalo limetokea last week, nadhani limeibua sura mpya kwa mdogo wetu Dogo Paten aka Last Born wa Taifa, kama ambavyo wengi tunapenda kumuita hivyo, hasa inapotokea tatizo kwa Dogo Paten, watu wengi wamekuwa wakicomment hizo comment na kusema kwamba hebu mwacheni Last Born wa Taifa kwa sababu anapendeka huyo. Sasa kutokana na kitu ama issue ambayo imehappen baada ya watangazaji wa Mjini FM kumshambulia Dogo Paten baada ya kukataa kujibu maswali ambayo yeye alikuwa anaona hayako comfortable kwake, yani alikuwa very uncomfortable kuhusiana na masuala yake ya shule, na watangazaji walipoona design kama Dogo Paten amewa disrespect, basi walianza kumjia juu, kumfokea na kumuongelea maneno ambayo hayakuwa mazuri. Lakini baada ya siku mbili tu, kwanza kabla hata ya hizo siku mbili walimwambia kwamba Dogo Paten akiendelea na ujeuri wake kiasi hiko, basi itakuwa ni ngumu sana kwa yeye kuweza kutoboa hata miezi miwili katika game. Lakini sasa Mungu alivyo ajabu ni kwamba shimo ambalo adui anakuchimbia siku zote uwaga anadumbukia mwenyewe, na kitu ambacho kimetokea ndo hiko hivyo, yani kwamba baada ya siku mbili kamati ithibati ikawa imewapiga pini wale watangazaji wote ambao walikuwa wanamhoji Dogo Paten, yani wanaithibati wenyewe wamewafungia wale watangazaji baada ya kuona hawana weledi katika hii kazi, na za ndani kabisa zinasema kwamba issue kubwa ni kwamba hawana vyeti. That means ni kwamba hawajaenda shule kwa ajili ya kusomea hili swala la utangazaji, na pengine hiyo ndio ikawa sababu ya wao kuweza kuendesha kipindi unprofessionally, yani msanii amekataa kujibu kwa sababu ya udogo wake wa umri na uchanga wake katika music, basi unaanza kumshambulia na kumfanya ajisikie vibaya eti kisa tu amekataa kujibu swali lako. Na nadhani kama wangekuwa wameenda shule basi ingekuwa tofauti na hivyo, pengine wangeweza kuangalia ni namna gani ya kuweza kuhandle hiyo situation. Sasa baada ya hayo yote kutokea, kuna kitu ambacho tumekinotice kutoka kwa huyu dogo ambaye anajiita Dogo Paten. First of all, dunia haipendi watu ambao wanajiamini sana. Yaani ukiwa ni mtu ambaye unajiamini, unaamini katika wewe, unaamini malengo yako na una focus, basi dunia ama watu wengi sana hawatokupenda. Yaani in short ni kwamba utachukiwa na watu wengi sana, na hii ni kutokana na kwamba watu walio wengi hasa waliokalia viti fulani hivi, mfano kama hao watangazaji, huwa wanapenda kumanipulate watu, hasa wakikuona wewe design kama bado unajua newcomer. Nadhani wale mliosoma boarding mnaelewa unapofika shuleni ukiwa kama newcomer aka njuka, ukifika pale basi form 4, form 3, form 6 watataka wakumanipulate, watakuendesha endesha, yani mpaka uje uzoee mazingira ya shule, basi utakuwa umepitia visanga vingi sana. Sasa hivyo ndivyo ambavyo watangazaji walitaka kumfanyia Dogo Paten, japokuwa meza ilipinduka na wananchi wakawashambulia sana katika mitandao ya kijamii kwenye comment. Wananchi wamewashambulia sana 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 hawa watangazaji kutokana na kile walichokifanya, ikiaminika kwamba wamefanya vitu ambavyo ni vya kitoto sana, kwa sababu huwezi kumshambulia mtoto mdogo kama huyu, hata 18 years hana kwenye game, hana muda mrefu, anajitahidi kufanya vizuri, na pale ambapo anakosea basi ni vyema ukamrekebisha kwa namna ambayo haitamuumiza. Lakini sasa cha ajabu wao wakafanya vice versa, yani wakafanya namna ambayo wanaona kabisa kwamba itakuwa ni shida kwa dogo, atakuwa uncomfortable na maneno yao mbele ya watu wengi, kwa sababu pale ilikuwa inasikilizwa na watu wengi sana hiyo radio, lakini pia kipindi kimewekwa YouTube. Kwa hiyo kumrekebisha kwa maneno makali design ile ni kama walikuwa wanamdhalilisha tu mbele za watu, kitu ambacho Hakikupokelewa vizuri na watu, na nadhani wao walidhani wako sahihi, lakini naona wamekuja kugundua kwamba sasa hivi hawako sahihi. So Dogo Paten ni moja kati ya watu wanaojiamini sana, lakini pia Dogo Paten ni moja kati ya watu ambao anajielewa kinoma noma. Kuna baadhi ya watangazaji wamekuwa wakijaribu kumhoji na kumwekea maswali ya mtego ambayo maswali hayo unaona kabisa yalikuwa yanalenga kuchonganisha ama kumletea matatizo fulani. Kwa mfano, kuna mtangazaji mmoja alimuuliza kwamba hivi kitokea sasa hivi Alikiba na Diamond wamekuja kutaka kukusign kwenye lebo ama kolabo, utaenda kwa nani? Unajua zile. Sasa mtangazaji alitegemea labda asikie Dogo Paten atasema kwamba nitaenda kwa Diamond ili ionyeshe kwamba Dogo Paten yuko katika team ama yuko katika utimu wa Diamond ili kumzibia kule upande wa pili kama Alikiba akitaka kumpa msaada wowote ishindikane. Lakini Dogo Paten alilipangua hilo swali na akamchana tu live kwamba bro, mimi atakayewahi ndo huyo huyo. Kiukweli kwa hilo mi nimempongeza sana Dogo Paten kutokana na hilo, kwa sababu ameonyesha ukomavu wa hali ya juu, japokuwa yeye ni mdogo, lakini upeo wake wa kufikiri ni mkubwa. Lakini vile vile ukiachilia mbali tu upeo wa kufikiri, lakini pia yuko faster sana kwenye kufikiria. Yaani Dogo Paten bana, kweli ni Paten. Aliulizwa kwamba nini maana jina lako, akasema Paten, kwa nini sijui Paten. Okay, tukiachana na hayo yote.